Ladies and gentlemen, once again, good afternoon. So we are still waiting for other people from the office. Once they come in, we'll commence our lunch time. We have the perfect buffet this afternoon, so we want you to enjoy as much as possible. And also after that, we'll begin our official timetable. I'll come back shortly with the proper timetable of the day. But in all sense, we want you to enjoy, to feel comfortable, and to have fun. Nothing to do with the work. It's all about having fun this afternoon. So please relax and enjoy.
Kwa kiungo chochote cha mwili wako, mgeukie jirani yako, utamshika chochote unachotaka, mkono, mguu, chochote. Ukimshika unamgeukia, unasema tu sushi. Sawa? Sasa ukishashika na mkono, wewe unajaribu kutafuta kiungo kingine. Hivyo tunakwenda mpaka tutakwenda kuvirudia. Sawa? Kiungo chochote, mradi tu umshike mwenzako, unaweza ukafanya hata hivi. Sawa? Haya. Sushi. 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 Ehe, na wewe? Moja, mbili, ya tatu, hiyo hapa. Moja, mbili, tatu, na hapa. Safi. Moja, mbili, tatu. Twende ya tatu, ya tatu, tatu. Bado sijaona. Safi kabisa. Ya mwisho twende. Wewe sijaona ya tatu. Ambacho umejifunza, what have you learned today from this exercise?
You got to be proactive. You got to be proactive.
Proactive, okay? Anyone else? Ulichojifunza, tunataka kila game tunataka tujifunze.
Kwamba mkishirikiana kila kitu kinawezekana mkiwa mmeungana.
Kushirikiana, teamwork. Mwingine?
Nimejifunza kusikiliza kwa makini pale mtu unapopewa maagizo.
Kujisikiza kwa makini unapopewa maelekezo.
You see now, here's a problem. When we are taking much time to respond to simple requests like this, the same habit or behavior, it will manifest itself when it comes to professional level. Our habits have a tendency to influence our action, whether privately or publicly, in one way or the other. So it is very imperative that we should understand the dynamics of our habits. How can we shape them so that they can influence the productivity of the company?
Kila mmoja wetu ili uwe na power ya kusababisha umoja, inabidi uwe na uwezo wa kutambua kwa nini ulizaliwa, kwa nini uko hapa. Watu wengi tunafikiri tuko katika dunia hii ili tufanye kazi Simba Net, tupate hela, baadaye unastaafu, unafanya nini? Unasubiria kufa, then nini? Sababu ya kila kiumbe kuwepo hapa ni kuangaza maisha ya mtu mwingine, kuangaza katika dunia hii iliyojaa giza. Kila mmoja aliyezaliwa, umezaliwa kwa ajili ya wengine. Siku ulizaliwa, waliokuzunguka walijaa kicheko, wewe ulilia ili dhihirike uko hai. Usipolia ina maana hujazaliwa. Ukizaliwa inabidi upigwe ili ulie, angalau iwe sign kwamba this kid is alive. You cried the day you were born and people around you were enthusiastic. The day you die, people around you be crying and you be quiet. You were born for others. You can see all of us except yourself. If you like to be successful in life, validate this simple law. I was born to make sure that other people are happy. I can't see myself, I can see them. You were born to make people happy.
Thank you. Water don't drink water. Trees don't need fruit. You understand this concept? Water don't drink water. We drink water, but water can't drink water. Trees can't eat fruits. We eat fruits. Everything within the universe, even the cosmos, is to be productive to benefit the other ones, not itself. That's the reason to create existential relationship, you need to understand that you were born for others, not for yourself. Watu wengi wako narcissistic kwa sababu yuko boss, watu wote wako chini ya miguu yake. Cheo ni nafasi ya uwajibikaji kwa muda. Trust that. Yani kama uko kiongozi sasa hivi ni kwa muda, wewe sio wa kwanza, baadaye utatoka. So respect other people. Na watu wa chini, respect your leader. Na respect ni reciprocity. Asiyeheshimu haheshimiki. Tunaishi katika sayari inayozalisha ulichopanda. Usipoheshimu utaheshimika. Are we together? Mahusiano ya kwanza inabidi uthamini maishani mwako ni mahusiano ya kuwepo. Ukielewa kwamba ulizaliwa kwa ajili ya wengine, utakuwa muhimu kwa ajili ya wengine badala ya kuwa na manufaa. Mwenye manufaa anatumiwa kwa muda, mwenye umuhimu anahitajika wakati wote. Your car is not important. Your car is useful. You use it for a while and you park it outside. Even your shoes are more useful than your car. You go inside your house with your shoes, but the car is parked outside. Mvua inanyesha huko, gari inaloa, lakini kanda mbili zako ziko ndani ya nyumba. Think about it. So don't boast about it. Existential relationship. Tulizaliwa kwa ajili ya wengine. Kwa kadiri unavyowathamini wengine, unasababisha uwepo wako kuwepo. Attention itakuwepo na unaruhusu akili kuwa active, uwezo kafeli. Number 2, maternal relationship. Ili utengeneze equilibrium, inabidi uwe na mahusiano mazuri na mama yako. Mahusiano na mama yanasababisha affect. Kwa mama oye. Mahusiano na mama yanatengeneza affect, mapenzi. Ukiwa karibu na mama utakuwa na mapenzi na watu. Utataka mwingine apotee, utakuwa na compassion. Mama yako ameshafariki, nenda ukafanye usafi makaburini. It's not sacrilege. Trust that. Ukiwa unatengeneza usafi pale mama yako alipozikwa, utakumbuka mengi ndani ya subconscious na utakuwa aware of life, kwa sababu usipoelewa mwisho wa maisha utayaishi ipasavyo ukiwa unapita. Kwa mwaka, kwa miezi, unakuwa unafyeka, unafanya usafi. Mama yako atakuwa in the past, kwamba aliwahi kuwa mama miaka 10 iliyopita, utamuita mama tu. Ukifiwa na mzazi utapata sifa, lakini ukifiwa na mtoto una sifa. Ukifiwa na mtoto utaitwa nani? Ukifiwa na mzazi unaitwa nani? Yatima. Wazazi oye! Uwe na ukaribu na baba yako, kwa sababu baba anasababisha effectiveness. Kwa asilimia 65% watoto wanaolelewa na baba wanafanikiwa kimaisha, kwa sababu baba anafundisha effectiveness. Pamoja na ukali wa baba yako, hakikisha uko sawa na yeye, kwa sababu unavyokuja SimbaNet ni kitengo cha professional relationship. Usipokuwa sawa kimaisha, utaleta vurugu hapa. Tabia zote chafu mnazoashiria zinazowachafua, kwa sababu uchafu upo, kwa sababu picha hizi zimewashinda, na maana you guys are sick. We got to admit, you professionally qualified, lakini mentally we got some problems. I'm telling you. Kitaaluma nini ni wazuri mno, ni wataalamu kwa kweli, Lakini kifikra kuna matatizo hapa. Kabla hujaja katika kampuni hii, hakikisha uko sawa na baba aliyekuzaa pamoja na ukali wake. Kama ishafariki, mkumbuke in a daily basis. Bahati mbaya sisi baba tunakufaga mapema. Tukiuliza hapo wangapi wamefiwa na baba, tuko wengi. Waliofiwa na mama ni wachache, kwa taarifa yako. Na maana wakina mama wanakaga muda mrefu. Ukiwa baba, jifunze kumthamini mke kwamba ana asilimia kubwa ya kubaki, wewe utaondoka, utakufa. So be careful. Now, baada ya kuwa na mahusiano mazuri na baba, jitahidi kuwa na mahusiano mazuri na familia yako. Familia zetu wanaonekana wanaomba omba sana. Usiwakwepe, usiwakimbie. Ukiwa karibu na familia utatengeneza resilience. Uta recover faster in case ukianguka. How close are you na familia yako? Lini ulikwenda kumtembelea kaka, dada yako? Ni vitu vidogo, michezo tumefanya hapa midogo mno, lakini so meaningful. Chukua watoto wako, nenda katembelea familia. One day, marehemu baba, Bwana Mungu ampumzishe mahala pema, anasema, "Do I have something?" Nikamwambia, "I got nothing." My dad called me, took me aside, said, "Son, you're so dumb. Mimi nimekuomba kwa sababu nafikiri una kitu. Sasa unaniambia una chochote kabisa, unakatia tamaa." Anayekuomba anahisi kwamba wewe una something. So umwahidi kwamba okay, tuangalie, sasa hivi sina, lakini tuangalie, Mungu akitujalia, we're going to do something. Umwache mtu na matumaini, aondoke na matumaini, hata kupeleka mahakamani, lakini unampa matumaini, labda mtu mwingine akaja kumpa. Ushaona mtu apelekwa mahakamani kwa sababu alimwambia kaka yake kwamba usio na wasiwasi, nitakupa shilingi 20,000. Kesi hiyo kweli na ground kweli? Nafika mahakamani, kesi alisema atanipa shilingi 20,000 lakini hajanipa. Usimkatishe mtu anayekuomba tamaa, tunza matumaini yake. Katika familia tunaishi namna hiyo. Familia yako ni sekta yako ya connectivity ili uendelee kuwa resilient, kwa sababu misingi yako ni kule. Number 5, professional. Angalia kama tulivyo hapa. Hapa tuna generate income and expertise. Ukiondoka hapo unaenda kwingine, watakuuliza experience, utataja SimbaNet. Usije katika kampuni hii kutengeneza affinities ambazo sio za expertise. Kuna watu katika kampuni akifika anaanza kufuatilia maisha ya watu binafsi, kwamba nacheka naye sana, hawa wana issue. Ndugu, ukiwa katika kampuni umekuja kupata riziki na wewe kujifunza ukomae katika uzoefu. Usimfuatilie aliye karibu na wewe. Zingatia kwa nini mko katika kampuni hii. Mpo kwa ajili ya kuzalisha, upate riziki na upate uzoefu. Focus onto that. Sio kuwa unafuatilia watu. Anayefuatilia wengine anasahau maisha yake, na ukisahau maisha yako utakuwepo, utapotea kiupesi. Number 6, jamii, society. Number 6, eh? Tuko pamoja, eh? Jamii inakusaidia wewe kupata support and wisdom, resource. Wakina baba hatuna muda mwingi sana, ningekuwa nachora, ningekuwa naandika, lakini na weather ilivyo, nabidi tuende kifupi. Nikiongea kifupi utaelewa mambo mengi, utaelewa sasa hivi, utaelewa ukifika nyumbani. Anayeelewa haraka hana akili. Wajua wajinga wanaelewa faster. Ukisema nimesha kuelewa, nimesha kuelewa, unaelewa nini? Ukimwona mtu anaelewa haraka hana akili kabisa. Ushakutana na watu wa design hiyo wanaoelewa faster. Ya unamwambia Jana tulivyokuwa pale Kawe Beach, Ni Golden Tulip. Golden Tulip pale mitaa ya Coco Beach pale. Ndio kulikuwa na nini hapo? Niona mabango mabango. Hapana, tulikuwa na hapana, baada ya mbona wewe unataka kunielewa wakati mimi sijajieleza? Wanandoa mlioko hapa, changamoto kubwa, ndio maana usinielewe sasa hivi. And I'm 100% persuaded that you'll be illuminated ukilala usiku wa leo. Somo hili hapa litarudi. Fanya vyote unavyotaka hapa, utakumbuka whether you like it or not. Kuna points zitakurudia leo, lakini usijitahidi kunielewa haraka, utapotea. Na anayeelewa haraka amelewa, ina maana hana akili. Ndio maana siku ya mtihani ni tofauti na siku ya kujifunza, kwa sababu huwezi ukaelewa sasa hivi na upewe mtihani, utaelewa baada ya muda. Subconscious inabidi ya digest masomo. Ndoa ni changamoto kubwa sana kwa wafanyakazi. Ndugu, uwe na degree ngapi? Mimi mwenyewe ninazo 6, mimi unayeniona hapa, lakini ndoa ni balaa, ni babu kubwa. Kuna mambo mawili tu ya kuelewa, kwamba usiingie katika ndoa ukiwa mke au mume. Ingia katika ndoa ukiwa mwanamume na ukiwa mwanamke. Sasa hivi wanawake wanachelewa kufikia hatua ya kuwa mwana. Wamama oye! Zamani wanawake wakiwa wanaanza kuona vipindi vyao walikuwa wanawake. Wengine walifikia hivyo baada ya miaka 12 ya kuzaliwa. Lakini sasa hivi statistics inaonyesha mwanamke anafikia hatua ya kuwa mwana akiwa na miaka 28. Ina maana kama wewe uliolewa mapema, sasa hivi unaona ndoa yani changamoto, uelewi. Yaani huyu mwanaume amebadilika sana. Mwanaume anawahi kwa sababu mwanaume hawezi akasababisha mazao, bali analeta mbegu. Kama ardhi haitaotesha, yeye anaendelea kupanda kwingine. Lakini mwanamke ni ardhi, lazima aoteshe. Shikamoni wa kina mama. Usiwe na wasiwasi. Wakubwa ni nini? Hakuna aliyeumbwa katika dunia hii. Wote tumezaliwa na mwanamke. Tuwapigie mama makofi angalau tafadhali. Wote tumezaliwa, si ndio? Lakini aliyeumbwa hapa hayupo. Kuna mtu aliumbwa hapa kama Adam na Hawa? We are not created, we were born. We have our parent. Sasa mama ni mkubwa. Mama ni mkuu wa planet hii. Hii planet inaitwa Earth. Angalia pale inazaa, walipanda mbegu pale, inashika mimba inazaa. Mama oye, zingatia. Tutafunga ukurasa kwa kusema hivi. Mwanaume uwezo wako pekee ni logic. Mwanamke uwezo wako pekee ni mwemko. Mwanamke usimsogelee mwanaume kwa logic. Ndio maana ndoa za wasomi zinapata shida. Wasomi wana mantiki kuliko mwemko. Ndoa za wasomi ni changamoto mno, kwa sababu wote wanakwenda by the book, mtafeli. Maisha mwemko, mantiki ni mpangilio. Mama msogelee mume kwa mwemko, na mwanaume msogelee mwanamke kwa mantiki. Usimsogelee kwa mwemko, kwani anahitaji mantiki na yeye anahitaji, wewe unahitaji muhemko. Are we together? Hujapata hiyo? Andika hiyo kwenye swali. Kaa vyema na baba mzazi aliye kusababisha wewe kuwepo, awe na dosari kasoro au la, ndio harmony ya kwako. Utakuwa effective in life. Familia ya baba uwaheshimu. Familia yako, kaka, dada, binamu mliozaliwa nao, hakikisha una create harmony na hao watu, utakuwa resilient. Hakikisha unaishi vyema na jirani, jamii ni rasilimali kwako.
Mateso unayoyapitia, changamoto unazokutana nazo, mwingine katika jamii ameshapitia na alishinda. Wewe utajiinspire kwake na utavuka. Ofisini unaofanya kazi, usamini professionalism. Uko katika SimbaNet ili uongeze expertise na kipato. Usifuatilie maisha ya watu. Anayefuatilia afuatwi. Na ukiwa unafuatilia utafika, utafikishwa. Na ole wako unayefikishwa, kwani utaelewa kituo. Bora kwenda kuliko kuendeshwa. Ukiendeshwa utashtukia umefika mahali ambapo uelewi. Watu wengi wanaishi maisha sio ya kwao, ndio maana maisha unakosa amani. Uko very special. Tofauti zetu ndio ubora wetu. Usifuatilie watu ofisini, simamia kitengo chako, gain expertise, alafu hakikisha umezalisha na wewe upate faida. Kaa vyema katika ndoa yako. Mwanamama, una changamoto kubwa. Mume wako akitoka nje, uwe na uhakika kabisa mtaalamu ndio anaongea na wewe, kwamba alitoka nje lakini anakupenda, ila wewe ukitoka hutampenda tena. So uwe makini, kwa sababu mwanamke akifeli katika ndoa anapoteza sanity kwa 50%. Mwanaume hamuna hata kitu. Mwanaume yupo yupo tu. Ndoa ikifeli, mwanamke anakuwa na changamoto katika mantiki ya ufanisi, sanity. Anapoteza akili timamu kwa 50%. Ni changamoto hiyo, ni nusu kichaa, yaani utakuwa unalopoka vibaya mno. Mama oye, simamia kitengo chako, wewe ndiwe mkuu. Mwanaume ni rahisi kumwendesha, ila wewe ni vigumu kukuendesha na mwanaume. Tumefika mwisho. Thanks for your time. Always remember, love one another, live together, and success ensured. Thanks, we love you, and God bless. Thanks.
Thank you so much. I appreciate it. Naomba tusimame. Let's appreciate by stand up and big. Let's give him a big round of applause tafadhali, yeah? Come on, we can do better than that. We can do better than that. Asante sana. Da. Naona wengine mmevurugwa yani. Vimeingia ndani lakini mtaelewa baadaye, eh? Basi hapo unaweza ukaulizwa na HR, ulielewa? Bado unataka kuendelea kuelewa. Wewe unakumbuka kuku tu. But thank you so much, we really appreciate. And I think mlinielewa niliposema kwamba tumsikilize kwa masikio mangapi? Manne. Masikio ya kwanza mawili yamemuelewa sasa hivi, kuna yale masikio mawili ya baadaye ndio yataelewa taratibu kidogo. But the most important thing, we want you to have a meaning kwamba kila mtu hapa jamani amezaliwa na mwanamke na Mwenyezi Mungu tu amekupa position ulionayo. Cheo ni nini? Ni dhamana. Usimdharau mwenzako kwa sababu ya cheo chako. Sawa jamani? Yes, jamaa ameelewa. Mpigeni makofi. Thank you so much for understanding. Thank you. So because one day, hello, one day utakufa. Na ukifa, atakayekuja kukuzika inawezekana atakabeba kaburi lako ni yule junior staff. Ndiye atakayeumia kuliko watu wote. So please respect one another, honor one another, respond well to one another so that we can create effective SimbaNet for life. Is that a good goal? Naomba tujipige makofi. You guys are awesome. Thank you so much. So now we are about to conclude this session. As you can see, the band is also getting ready for us to continue enjoying our time. But tulikubaliana kwamba tutakuwa na kabreki kadogo, alafu wale wenye maswali wamuulize maswali daktari.
Okay, nadhani baada ya nondo za dokta kuna watu hapa vichwa vinauma, eh? Vichwa vinauma, tutaelewa baadaye. Sasa mimi ni mtu wa energy tu. Mimi nataka kwamba akili kwanza irudi baada ya kichwa kuvurugwa. Nataka sasa turudi tukae vizuri kabla tujaenda kwenye session nyingine. Tusimame wote juu. Okay. Okay, tuko tayari?
Tupo tayari? Arm length, arm length. Sasa tunatumia viungo vyetu vya mwili kuhakikisha kwamba tunahesabu, sawa? Sasa natoa demonstration. Hii inaitwa moja, sawa? Mkono wako tu wa kushoto ni moja, sawa? Moja, alama ya kujumlisha hivi. Alafu hii nyingine nayo ni moja, sawa? Haya, nikiweka chini nitakuwa sikii. Haya, moja, andika jumlisha. Jumlisha ni hivi.
For some people, plus they were doing like this, it was multiplication. And I don't know how if you take 8 times 8, you are going to get 16. It was not 16 because it was not a plus. Well, so ladies and gentlemen, as I promised you, now we are going for a break. But before we go for a break, is there any question to Dr. Eli regarding what he has said? Kuna swali lolote kwa Dr. Eli kabla sijamruhusu kwa yale ambayo ameyasema? It's a prophetic word. Dr. Mako.
Nitaka uongelee kidogo kuhusu kufa na kufariki.
Ni swali ambalo limeulizwa kwa mtu na mtu ana akili, yani tumpigie makofi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema to die. Mtu akidai amekufa kwa Kiswahili. Pass away ni kwamba amefariki kwa Kiswahili, ina maana mwili wake haupo tena, lakini impact ya uwepo wake upo, kwani hakuna mtu anayekufa. Tunaotoka katika mwili na atufi siku ya mwisho, tunakufa instantly. Kama tulivyo hapa, umeisha kufa sana, lakini kwa sababu unarudi katika mwili, ndio maana hujazikwa. Ukitoa pumzi unakufa, ukirudisha pumzi unaishi. Kitendo cha kuishi ni kufa na kurudi. Watu ambao wanakufa ni wale ambao kumbukumbu zake zote zinaondoka, hana legacy, hakumbukwi. Na asilimia kubwa ya watu wa dunia ni wale ambao wanakufa. Na mtu anayekufa ni yule ambaye alikuwa anaishi kwa ajili yake. Ukiwa unaishi for yourself, you'll end up dying. Ukikosea sheria ya existentiality, just living for other people. The way you were born, people were enthusiastic and you were crying. Hospitalini, unalia, wao wanacheka, wanafurahi umekuja duniani. Mtu ambaye anaishi kwa kuendeleza wengine, kuwafanikishia wengine, ndiye atakayeacha legacy, atakumbukwa daima. Lakini mtu ambaye, thank you, mtu ambaye anaishi kwa ajili yake, siku atakufa, amekufa, akumbukwi tena. Hatujaja katika dunia hii kupata vitu wala kuvikusanya, bali kuvitimiza. Tajiri hazikwi na mali yake, maskini naye anazikwa mikono mitupu. Tulikuja uchi, tunarudi uchi. So ulichotimiza kwa ajili ya dunia na wengine ndicho kitakachofanya wewe uwe milele, sio dini, bali matendo yako yatakayodumu. Ndio maana ukitaka kuverify kwamba mtu ambaye yuko infinity, ambaye yuko eternity, angalia legacy behind. Ukiacha legacy, ina maana wewe ni eternal. So anayekufa alikuwa anaishi kwa ajili yake, siku pumzi itatoka moja kwa moja, akumbukwi tena kama kuku. Lakini anayefariki ni yule ambaye anapotoa pumzi moja kwa moja, dunia inaendelea kukumbukwa kwamba alikuwa nani, alifanya nini. Thank you.
Makofi jamani.
Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, no do, no do, gotta, gotta fall. No do, no do, no do, shut. No do.
Wewe White unatisha White. Okay.
Baba Bwana nasema, ndiwe mwamba ni salama.
Naomba niwapatie vinywaji viwili, na kwa sababu kuna mwanamke katikati yenu nimewapa na kazanze kidogo. Sawa eh? Aikame ku ndumia kwikimbora bwana. Nashukuru sana. Woza. Sir, you have won voucher ya shilingi 100,000.
Amen.
Lakini kwa sababu ulikuwa na backup hapa.
Glory to God.
Glory. Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa sababu mmesindikizwa na mashemasi, basi mtajua jinsi ya kugawana wenyewe. Wapi makofi kwa sir? Yeah, 100,000 voucher.
Thank you so much.
God bless you. Sir. Kwa heshima jamani. Oyo!
Follow you. Banana follow you.
Basi hii hebu malizia na wimbo watoe. Haya basi jamani, asanteni sana.
Banana follow you. Prada follow you.
Celebration continues.
'Cause I'm in love with you. Money follow you. Banana.